Mlela alikuwepo hapa lakini wewe hukuwepo, umechelewa. Yeye anatafsiri kwamba umemkimbia au nini ambacho ungependa kuzungumza?
Sasa ningemkimbia maana yake nisingekuwepo hapa mpaka nimekuja, maana sijamkimbia. Umeona mambo tuliingiliana barabarani hivi na hivi, nimetoka mbali, majukumu mengine hapa na pale, lakini sijamkimbia kwa sababu kesho sio mbali, kesho tarehe 1 sio mbali, inshallah Mungu akijalia. Kwa sababu hivi vyote ni extra, ila main ni ngumi kupigana, hiyo ndio main. Kwa hiyo mimi sijamkimbia, nimekuja ingawa nimechelewa. So unaweza kupanga jambo hili, lakini Mwenyezi Mungu naye anakupangia jambo lingine. Huenda ningewahi ningepata hata ajali, sio Mwenyezi Mungu kila kitu anapanga, lakini kubwa nimefika inshallah. Kesho tarehe 1 sio mbali, imebaki masaa tu, sio siku, sijui ndugu Messi. Kwa hiyo limeisha mpaka Messi kanipokea, Messi wa ngumi, kwa hiyo anajua shughuli.
Yaani ni masaa kadhaa tu ambao kwenda kule kumuonyesha yeye ni nani na sisi ni nani.
Basi.
Yaani pumba na mchele zitajitenga muda si mrefu.
Mpaka Messi wa ngumi kasema hivyo, sio masiala ndugu yangu. Anajua.
Mimi najua kateni kwanza kapitia mikono mingi. Yule bwana sijui kwa tena mkewe, lakini jamaa amepitia mikono mingi sana.
Mikono mingi. Kabisa.
Amepita kwa Mandonga, amepita huku, amepita huku, amepita huku, amepita huku.
Kwa blaza yangu nimepita Messi kaenda kunipa darasa, kwa hiyo vitu ni vingi.
Kwa hiyo sisi kesho tutapiga pua tu, sababu tushasikia ni mbovu wa pua jamaa.
Yeah, kabisa.
Kwanza pake perfume au uonge na dada.
Pambano lililopita alilalamika kwamba uliingia kwa ngumi na mateke, lakini yeye akataka boxing tu.
Yeah.
Hilo kwa sasa hivi pambano hili litakuwa la aina gani?
Kataka boxer na mimi nimekubali. Mimi mbishi kiboksa akasema nimemuonea kwenye boxi. Nikasema sasa mimi nikatafuta ndugu zangu ambao na wakubali ma professional boxing kama Messi wa ngumi hapa, Wasalimu, wakina Nasibu Ramadhani, wakina Bazaka Karim Mandonga.
Karim Mandonga.
Kimya kimya nimetafuta mani coach wiki mbili tatu, tena maticha yangu kina mtu kama kina Ramakea, watu kibao wakina Junior wamenikochi vizuri. Kasema nakuja kupanda. Kesho sio mbali. Mi sijija kuongea sana. Nimekuja kumpigia yule mwili wake mkubwa katamba, nimempa nafasi ya kutamba. Ngoja azungumze. Maneno alozungumza leo ndo atamponza.
Na mimi kitu ambacho nimekiona, sababu mimi niliwahi, kitu ambacho nimekiona kwa confidence zake, yani yule bwana nafasi ya kuonekana kesho ni 5% kwa 95.
Inawezekana kakimbia yule.
Yaani yule kesho atasifike yani. Na kuahidi hicho kitu. Na akifika mimi ndio nidai hela. Yule bwana yani pale alipopanda alikuwa atemeka kuanzia miguu mpaka kichwa. Kisha mtu akatemeka kichwa ndio yule bwana. Kwa hiyo kesho asilimia za kutokea ni ndogo sana. Labda kama mimi nimpigie hata simu kama atakwambia atafika kesho.
Yusuph Mlela pia anafahamika kama ni sukari ya warembo, lakini wewe pia mwenyewe leo umeingia na warembo kibao. Hilo nini ambacho unawaambia?
Yeye inaweza kaka ya rembo, lakini mimi naweza kaa chumvi kwa sababu chumvi mboga yote kwenye bila chumvi hamna ladha. Kwa ka sukari afu mimi kaa chumvi. Chumvi ni kiungo muhimu sana kwenye kila mboga. Yaani kwenye chochote kile bila chumvi nothing. Sijui ndugu yangu. Kwa hiyo
Kweli hakuna mboga ambayo inakuwa tamu.
bila chumvi. Kwa hiyo asinikimbie Yusuf, mimi nataka nipigane naye kesho, asinikimbie.
Sukari sehemu yake ni moja tu, chai.
Kimbia. Tena kesho mimi nakuja mapema sana ndugu yangu. Yaani kesho mimi saa 10 na nafidia muda wa leo. Kesho mimi saa 10 niko hapa namsubiri. Na hata chini ya stage ndio namsubiri yeye. Yeah.
Line of perfume unaingia na kupuliziwa perfume za aina nyingi nyingi sasa.
Yeah.
Hazikuumizi hizo?
Zinumizi kwa sababu Rhino Perfume ni brother ambaye anasupport pia. Umeona bwana, maneno kama hivi lazima nunukie. Yusuph Mlela ananuka, mimi nanukia mpaka unashangaa. Mpaka Messi mafua anaona perfume gani kwa kali.
Perfume kali sana yani.
Kwa hiyo na marada kama hivyo warembo, wasaa mkali usinuke jasho, inabidi unukie.
Yaani perfume kali sana hii.
Nikasema sawa, haina shida. Kwa hivyo sasa jifikirie.
Kana joto kapoa perfume 60 na 35 tu hizo. Kwa leo tu kwa muda huu. Kwa hiyo Yusuph Mlela sijaona kama perfume.
Kwa hiyo
Sima ngole vaa leo ile.
Ananuka kikwapa yule kaka.
yeah.
Mkali wenu tunaona umechelewa kufanya tuseme testing ya mwanzo. Na Mlela amefika hapa ametamba sana, amesema kwamba haumuwezi na uwezi kwa chochote.
Yeah.
Unamwambia nini sasa kwamba umefika hapa na kama tulivyoona na crew yako, japokuwa umechelewa, ujumbe wako umfikie kupitia media?
Nimechelewa. Ni bora kuchelewa kuliko kutofika kabisa. Nimechelewa kufika lakini pia nimefika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila Mwenyezi Mungu anasema Islam nasema kuna qadari au kudra, heri na shari zote za Mwenyezi Mungu. Inawezekana ningejitahidi kuwahi ningetokea la kunitokea, lakini nimechelewa, lakini nimefika sehemu husika na nina nia ya kupigana, kupima uzito na kadhalika. Yeye kafika, inawezekana hajapima, kile nimepima pale afya kila kitu.
Yaani yeye hapo amefika, ni sasa na ule msemo unasema kwamba katangulia baa pesa nao mimi.
Pesa ninao mimi.
Sawa. Kwa yule katangulia lakini shwango liko huko.
Katangulia
Kuelekea pambano la kesho sasa umejiandaaje na unamwambia nini?
mi pamoja kesho nitapanda na neno moja tu bismillah basi. Mambo mengine kila kitu ni kujiandaa, mimi nishajiandaa. Chengine Mwenyezi Mungu tunamwachia, lakini nampiga, yani nampiga mapema. Bismillah mimi nampiga.
Hili itakuwa ni pambano lako la ngapi kucheza na Mlela, au ni pambano lako la ngapi toka uanze kupigana ngumi?
Ukisema maula ngapi itakuwa unakosea, sema umempiga mara ngapi?
Umempiga mara ngapi?
Hilo ndio.
Kesho ndakumpiga mara ya pili. Inshallah mara kwanza nimempiga, kesho nampiga mara pili.
Sawa.
Wengi hii idea ilikuwa vipi yani?
Hii ni nzuri kwa sababu madada hawa wanapenda kunukia na mimi mtu wa kunukia mabling bling kwa hiyo Mlaina Perfume Blaza ambaye ka support kama unavyoona madada wazuri kwa sababu mkali kwenda kupigana kule watu ni wengi, jasho, harufu, nikasema maji OG ya perfume original kwa napulizia nanukia, na kesho nikitoka napulizia nakuja nampigana nampiga kama chizi.
Anapigwa ngumi ambayo inanukia vizuri yani.
Nampiga ngumi ambayo inanukia vizuri.
Yaani ushangae tukampiga na perfume tu basi.
Simpigi basi.
Tunaambia nini Laina Perfume kwa kufanikisha hili?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambariki. Yeah.
Shukrani sana.
Tunachokiomba sisi afike.
Ukifika usimwangalie usoni.
Sawa?
Kesho afike.
Yaani afike, tatizo lolote atuambie, sisi tutalitatua kwa huko alipo.
Tunamwonea huruma tu.
Sawa?
Yeah.
Akisema hana usafiri tutampelekea, sawa?
Yeah, sure.
Aseme chochote ili afike, sisi shida yetu afike yani.
Yeah, sio shida afike, yeah.
Sawa? Yaani hatuna chochote tunachotaka kwake zaidi ya kufika tu basi.
Yeah, basi iko ni kitu.
Neno lako la mwisho mkali.
RIP Mlela.
Neno lake la mwisho ngoja wape kina dada waongee.
Namsemea.
Madada waongee.
Labda nimsemee, yani labda
Mwambie.
Semeni madada.
Twende kwa pamoja.
subiri kwanza. Manake yeye alifikiri kwamba yeye kafika. Ila kesho atambue kwa mama lage mboga mchicha budget. Utanielewa? Asifikiri kwamba mtu wetu sisi jana yani leo amekimbia. Ila tumefika kwa wakati.
Halo.
Mshamba yeye alokimbia mji. Kaenda Kisarawe. Watoto wa mjini bado tumefika. Kesho ajiandae, ajue kwamba watu tupo kamili gado. Hatuogopi mtu yoyote hapa mjini.
Na kilichobaki
Tunamwogopa Mungu.
Raundi ngapi Mlela mnampa?
Raundi moja tu.
Mbili.
Na kingine.
Angalia kamera wewe.
Unajua watu weusi warefu hawanaga mbambamba. Yeye mweupe mwenzetu akayatulia, tuna baya kuda dadeki, ngoja asubirie miziki, tunampiga, anapigwa ngumi moja.
KO moja tu.
Na asubiria kuivishwa kama mboga.
Alafu
Kwanza Kikongwe anashindanaje na kijana jamani?
kabisa. Alafu nikwambie kitu, mtoto mdogo akumbuke kwamba ni mtoto tu, lakini mtu mzima ushazeeka. Bado mtoto kimbichi yule.
Sema tu anasema mtoto mmoja kalilia cha kwanza akapigwa.
Mbichi yule.
Cha pili leo tena anataka nini? Anataka kumtafutia ndugu yetu kesi.
Kwa hiyo ujumbe wenu sasa wa mwisho.
Akae atulie, majanga asimfikie. Akaoge. Tena kama kuoga kwake, aoge na maji ya moto yamuivishe. Yesi mweupe awe mwekundu. KO hiyo moja tu. Akae atulie, majanga asimfikie.
Keyo moja tunamchakaza.
Atulie. Tena akimuona amuone kama mdudu.
Bondia yetu anuki, bondia yetu si anuki.
Tunaona perfume, tumeona perfume zinanukia. Hizi perfume zinatoka wapi? Na tunaona perfume, zinanukia.
Dose.
Hizi ni perfume kutoka wapi?
We kaka, mwenzangu mimi Mzaramo nimetoka Chole. Naomba nimsaidie dada yangu.
Ticha ataongea.
Ticha anaongea. Basi naomba mambo yote yao yote nimwachie ticha kwa sababu mimi mwenzie mwanafunzi tu hapa. Lakini hata mwenyewe mtufu mdada akikaa pale ninampiga vile vile. Naomba nimwachie ticha yangu.
Asante.
Asante sana.
Ticha njoo tufanyie kwa.
Ni Yusuf Mlela ndani ya ulingo. Yusuf Mlela. Haya. Bwana, hawa wanaenda kupiga na ngapi? Ngumi niliambiwa iko inakuza kichwa. Hebu Mlela tuone uzito wako kwanza hapa kabla ya yote. Shughuli. Mule mule. Pale pale. Haya. Leo hajafika. Anakaa na kuogopa. Mimi nilikuwa na moja Mlela. Kimoja ni kwamba angalau familia yetu sasa inabondia. Waeleze kwani familia yetu inabondia.
Familia yetu inabondia kwa sababu sisi ni familia, wewe ni ndugu yangu, ndio maana mimi ni mtu mmoja katika familia yetu ambaye ni bondia. Ni msanii wa maigizo lakini pia ni bondia. Kwa hiyo wataona sasa hivi vitu vyangu vya kitofauti, ududu ni mwingi sana. Ududu ni mwingi sana.
Haya, kama mlifikiri mchezo basi huyu ni binamu yangu kabisa na nitampa pambano na Misa Ude Ude Musa ambaye kashakata uzito hivi sasa. Pambano lijalo ina Ude Ude. Sawa, nashukuru sana Mlela, jamaa kakukimbia, lakini nafikiri akifika katika muda husika atapambana na wewe. Shughuli. Asante sana. Sasa tuanzie nyumbani, tuanzie ugenini. Tuanzie nyumbani, tuanzie ugenini.